Karibu sana mtazamaji wa BongoMax TV kwenye YouTube channel yetu hii, na kama bado hujasubscribe basi nikusihi ufanye hivyo ili usipitwe na habari zote pindi zitakapokuwa hewani. Bwana, wiki hii ya Christmas gumzo limekuwa kubwa, gumzo la usajili wa Feisal Salum, nyota kutokea klabu ya soka ya Yanga, ambapo gumzo hilo lilifika mbali zaidi kwa Feisal kuandika barua ya kuaga mashabiki wa soka, mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi kwa ujumla, na kusema kwamba yeye hatakuwa sehemu ya klabu ya wananchi, na kumalizia kwa kusema daima mbele nyuma mwiko. Feisal alikuwa akihusishwa kujiunga moja kwa moja na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, nikimaanisha Azam FC, huku akiwa alikuwa ameandaliwa mkataba wa miaka 3 ambao una signing fee ya kiasi cha milioni 100, alafu pia mshahara wa milioni 16 kila mwezi na bonus mbalimbali, kitu ambacho kiliweza kumshawishi sana Feisal Salum. Na ndipo ilipofika jioni ya tarehe 24 kabla ya mchezo wa Yanga na Azam ambao ulipigwa siku ya tarehe 25 siku ya Krismasi, Feisal aliandika barua nzito sana ambayo iliweza kuwaumiza moyo mashabiki wengi na hata uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa nataka nikufahamishe ni akina nani waliokuwa nyuma ya hili sakata hadi Feisal kusemekana kwamba tayari amekubali kurudi katika timu ya Yanga na tayari amesharudi kambini kuendelea kufanya mazoezi ya timu na wenzake ili kujiandaa na mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya tarehe 31 mwezi huu kule Manungu Turiani. Tukianza na mtu wa kwanza kabisa ambaye ni muhimu sana kwenye dili hili hatimaye Feisal kurudisha moyo wake nyuma na kukubali kubaki Yanga ni Mwigulu Lameck Nchemba. Huyu ni waziri wa fedha na pia ni mbunge wa Singida Mashariki. Mwigulu ndiye aliyemleta Feisal katika klabu ya soka ya Yanga akimtoa klabu ya Singida United masaa mawili kabla ya dirisha la usajili kufungwa ule mwaka wa 2016, ambapo Mwigulu inasemekana kuwa yeye ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana kwa Feisal Salum na pia yeye anaheshimika. Mwigulu kupitia posti yake ya siku ya tarehe 26 baada ya Krismasi aliandika kwamba mambo ni mazuri sana kwao na Boxing Day inaendelea vizuri. Anasema kwamba aliweza kuzungumza na Feisal Salum siku ya jana na pia ushindi wa jana wa Yanga ulimfurahisha, ambao ni ushindi wa tarehe 25 dhidi ya Azam, na kwamba mambo yako vizuri. Tukienda upande mwingine wa wazee wa klabu. Tukisema wazee wa klabu ni wale watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa wachezaji, alafu pia hao wazee ni watu ambao wanaheshimika. Mzee huyo ni nani? Kuna mzee mmoja ndani ya klabu ya Yanga amekuwa akiheshimiwa sana na wachezaji ambaye ni mzee Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasemekana kwamba simu ya mzee Kikwete kwa Feisal Salum iliweza kujibiwa na kuleta matokeo chanya ya Feisal kubaki ndani ya klabu ya Yanga baada ya viongozi na watu wa karibu wa Feisal Salum kushindwa kukubaliana kwa kumbakiza kijana huyo na pia kumboreshea maslahi yake, na kwamba Feisal alizima simu zote. Ambaye alikuwa akizungumza kufanya mawasiliano hayo alikuwa ni mama yake mzazi ambaye alikuwa yuko Zanzibar, ambaye pia ni moja kati ya wasimamizi wake. Mzee Kikwete simu yake iliweza kupokelewa na iliheshimika na akamsihi sana Feisal abaki kwa wananchi. Huyo ndo shujaa wa mchezo huu ambaye amesababisha Feisal Salum abaki kuwatumikia wananchi. Mtu mwingine muhimu sana ni kocha wa klabu ya soka Yanga Nasreddine Nabi, ambaye alienda moja kwa moja kuzungumza na mama yake mzazi wa Feisal Salum ambaye walikutana jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 26 na walizungumza mengi na kumsihi sana aweze kumshawishi kijana wake abaki ndani ya klabu na kwamba uongozi wa Yanga umekubali kumboreshea maslahi yake. Hao ni watu muhimu zaidi ukiachilia mbali ushawishi mkubwa aliokuwa nao rais wa klabu ya soka Yanga Engineer Hersi Said, japokuwa ushawishi wake upo kifedha zaidi na sio busara. Kwa hiyo washukuriwa hao watu ambao nimewataja ambao wamesaidia kijana kubaki kwa wananchi. Asante kwa kubaki nasi BongoMax TV. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo. Jina langu naitwa Dennis Nono.